Kusali, kujinyima na kusaidiana, hasa kusaidia wanaohitaji, na lazima zifuate huu mpangilio. We have to pray. Ukisali vizuri, roho inapanuka na tunapata nafasi ya kumkaribisha Roho wa Mungu, na tunapata nafasi pia ya kuzungumza na Mungu tukimletea nia zetu za familia zetu, kanisa na taifa, hata ulimwengu mzima. Ukisali vizuri, tutaweza kujinyima. Kanisa huzungumzia mambo ya sana sana nyama, lakini jambo muhimu ni kwamba tujinyime matukio ama mambo yote yanayotuelekeza katika dhambi. Kujinyima kile ambacho tumejinyima tunasaidia.